Kwa mke wa watu kuna kazi gani wewe sana usiku na yeye? Huwachi wewe. Na huyu mwanamume dayuthi ndo anamhimiza mkewe aende kule, hana kukweshe. Na kuna wakati ana hakika ya kwamba anakwenda naye kizaliwacho, ana hakika kwamba hiki si changu, bado yupo tu, anachukuliwa twende kwa mkeo kamuone anafanya hivi sasa hivi, na akifika anamuona anatoka ndani uchi bila nguo hata moja, bado anakuwa naye mkewe tu bado. Hii ni katika hali ya kunasihiana Waislamu, tusifanye maskhara. Hakuna Uislamu tena, hakuna dini tena hapo. Swali chubua kipaji hapo, kifikiche barabara chini, litoke dusi nani nyangarika hapa kubwa, huwezi kupata kitu. Ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Hakuna nasaha na anasihiwa hakubali nasaha. Mwanamume hapa asikubali kabisa kuwa dayuthi. Mtume aliendewa na sahaba mmoja. Sahaba anasirika kwa Mtume, anamwambia ya kwamba ya Rasulullahi, mke wangu haurejeshi mkono unaomgusa. Mtume anauliza, namna gani? Mke wangu haurejeshi mkono unaomgusa. Mtume anamwambia mwache. Kauli ya Mtume pale pale kaambia talikaha, mwache huyo wewe. Hiyo nyumba kwanza itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu ameweka hapa litaskunu ilaiha, hiyo sakana iko wapi? Yani kila akisimamishwa njiani, akisemeshwa na wanaume na hivi na hivi, yeye mwepesi kabisa, mkono unamgusa, yani kama atopewa mshipi hivi ananasa tu. Hasemi kwamba nishamfumania, anasema kwamba ananiudhi. Mkono unamgusa yeye haurejeshi, kwa maana ya kwamba akisemeshwa tayari ananiudhi. Mtume kamwambia mwache huyu bwana. Akatamka maneno ya unyonge, akamwambia ya Rasulullah, kama nitamwacha huyu mwanamke huyu mie atachukua roho yangu kwa nakokwenda mie, mie sijiwezi kwake ya Rasulullah. Itakuwa yeye yuko huko kachukua nafsi yangu mimi yote, kaichukua yeye anakwenda nayo, na siku nitomwona nitakufa mie. Mwanamme kama huyu ni kisirani kikubwa ndani ya Uislamu. Hii nasema black and white, hivi hivi, usiku mchana, mbaa mwezi haipo, mchana jua kali. Ni kisirani kikubwa mwanamme kama huyu ndani ya Uislamu. Mtume akamwambia ala, basi haya, wewe kama uko hivyo kaa naye huku unajua kwamba mkono unomgusa haurejeshi, na utakwenda kukutana na Mola wako katika hali mbaya sana. Wewe utakuwa dayuth. Inshallah tutakuja kuendelea na mifano mengine katika mambo ya nasaha haya. Nasema tena kwa mara ya pili, sikusudii kupiga kijembe kwa mtu yoyote. Haya mambo ni fact. Mengine ninakuja kuyashuhudia katika kesi zinazonijia mimi, utashangaa, utastaajabu. Na halafu mwanamume kwa upande wake anakuwa naye bado ni mkihana mambo ya kujiamini. Kwa hali kama hiyo, hii ni dhambi moja vile vile, kushindwa mwanamume kumcontrol mkewe, kumrekebisha akawa katika mambo ya Kiislamu. Kushindwa kwake ni katika mambo ya madhambi, anamwasi Mola wake, kwa sababu yeye kapewa cheo maalum, arrijalu qawwamuna ala nisa. Kabla ya kuomba dua, nakumbusha matangazo mawili ambayo niliyatangaza kabla darasa. Tangazo la kwanza ni kwamba yule kijana ambaye nilimzungumza na kesi ya baskeli yake, kama yupo aonane na mimi ili tupate kuendelea na mazungumzo wapi kafikia. Tangazo la pili, kaseti za video ziko tayari bila ya fujo, bila ya msukumano, zitakuwa zikipatikana kwa kiasi cha haja za watu zilivyo. Wanaohitaji wataonana na wauzaji, na hata kaseti za audio vile vile kwa mawaidha yote mwezi Ramadhani ziko tayari vile vile. Hayo ni matangazo mawili. Na la tatu vile vile, michango yetu inaendelea kama kawaida na wakusanyaji wako nje ya msikiti inshallah. Darasa ya kesho tukijaliwa Alhamisi inakuwa ni ahkamul janaiz. Hii ya Riyadhus Salihina ni kila Jumatano. Kesho Mungu akipenda, uhai na uzima, ni ahkamul janaiz, na tunaishi kwenye kitabu alichoandika Muhammad Nasruddin Albani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah.
Allahumma zayyinna bizinati alquran warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asiyatik, waqsim lana min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, waqsim lana min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما يقرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد. اللهم وما قضيت لنا من الأمور فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا، فاجعل عاقبتها رشدا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يا رب اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قنا شرار خلقك، اللهم قنا شرار خلقك، اللهم قنا شرار خلقك. اللهم باعد بيننا وبين كل منافق، اللهم باعد بيننا وبين كل منافق. اللهم حل بيننا وبين من يحول بيننا وبينك. اللهم وسع أرزاقنا واجعلها حلالا طيبة، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا، أوردنا حوضه، لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اشملنا بشفاعته وانفعنا بسنته وتوفنا على ملته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. عباد الله، اليوم يوم جنازة. Siku hii ya leo tumeiweka Alhamisi, tunadurusi kitabu Ahkamul Janaiz. Na kwa nini kuna maudhui maalum katika Uislamu kuzungumzia janaiz? Janaiz ukiitizama utaona ya nini kuzungumzwa.
Ni habari ambayo imehusiana na mazishi. Kwa nini wakaikitako Waislamu wazungumze kuhusu mazishi na iwe ni siku ya darsa maalum, siku maalum ya kuzungumzia mambo ya mazishi? Kwa nini iwe hivi? Tayib, sababu kubwa inayotufanya tukaikitako tufanye darsa maalum kwa ajili ya mazishi, sisi Waislamu tukumbuke agizo au wasia wa Mtume upande wake amehusia hivi. Mtume katuambia, akthiru min dhikri hazimi ladhati almaut, fanyeni wingi, fanyeni sana katika kukumbuka na kujikumbusha jambo lenye kuvunja ladha ya uhai na matamanio yake na kila starehe zake, nalo si jengine isipokuwa ni mauti. Mkifanya wingi wa kujikumbusha kitu hichi, itakuwa mmejikumbusha jambo zuri sana, jambo bora sana. Ibadallahi, enye waja wa Mwenyezi Mungu, katika kujikumbusha jambo zima la mauti panatakiwa angalau ndani ya moyo wa Muislamu uathirike, kuathirika ambako moyo utakuwa unahuzunika na kutoka machozi. Pengine mtu awe analia huku anajikaza, hawezi mbele ya watu kuonekana atoka machozi, machozi yamo ndani ya moyo. Anakumbuka mtu nini kafanya tokea kubaleghe kwake mpaka kufika sasa hivi. Anajiuliza patakuwa na salama, lakini mbele ya Mola wangu nikiitwa mimi leo hii, Mola wangu akinihitaji mimi mbele yake patakuwa na salama? Basi kila Waislamu wakijikumbusha kitu hichi, ina maana ya kwamba watapiga breki kujizuilia na maovu, na itabidi waanze kuondoka muondoko mwingine kukabili mema kwa gia namna nyingine. Huku kwenye maovu wanajizuilia na huku katika mema wanakwenda. Hii ndiyo siri kubwa mtu akiyakumbuka mauti na akiyaweka nyuma ya mgongo mauti, ina maana ya kwamba ameweka mbele maovu zaidi na mema anayafukuza, hana nafasi nayo tena. Kila ataposahau mauti mtu ndivyo atavyokuwa hivyo. Ibadallahi, idha bakatil uyunu, basi yanapolia macho au macho yanapotoka machozi, kana dhalika dalilan ala khawfiha min alwahidi dayani, hiyo imekuwa ni dalili ya kutosha kuonyesha uoga wake macho yale kumwogopa yule aliye mmoja ambaye ni mlipaji. Dalilan wadihan, ni dalili ya wazi kabisa, ikiwa hajakusudia hapo kuonyesha watu, ikiwa ndo ameathirika kutokana na waadhi, basi imekuwa dalili ya kutosha kwamba macho yale kuogopa kwake kumwogopa yule aliye mmoja ambaye ni mlipaji. Fa idha jamadatil uyunu, lakini yakisusua macho yakafaganzi yakawa magumu, hayataki hata kumiminika machozi, pamoja na mawaidha makubwa yanayopatikana ndani ya darasa ya jeneza. Fa'lam, tambua Muislamu, bi anna jumud al-aini, kuwa magumu macho yakakataa kutoka machozi, min qaswati alqulubi, ni katika kususua kwa nyoyo. Hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba hivyo ndivyo alivyo mtu ndani ya moyo wake, vile vile mgumu, mkaidi, haathiriki, hashituki, hakuna jambo ambalo analiona lina faida yoyote katika kuzungumziana watu jambo la jeneza au darsa ya mauti. Wa qaswatul qalbi, na kufaganzi kwa moyo, kususua kwa moyo, min kathrati dhunubi, kunatokana na wingi wa madhambi. Mtu akiwa mtendaji sana wa madhambi ndio hupelekea Moyo wake ukafaganzi tena ukafika pahala hakiingii kitu chochote. Kalla bal rana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anayathibitisha hapo kusema hapana, zimekwisha fanya kutu nyoyo zao kutokana na mambo mabaya wanayoyachuma. Binadamu anapozaliwa na mama yake, moyo wake pale ukiufungua kwa utizama utaukuta ni mweupe pepepe kama kitambaa cha bafta. Atakapokuja kuwa mtu mzima anafahamu jema na baya, sasa ataanza kufanya jambo baya moja, moyo unaota kidoto juu yake, kutu. Jambo baya la pili, moyo unatiwa alama nyingine ya kutu nyingine, hivyo hivyo mpaka moyo unakuwa unazibwa wote. Bal rana ala qulubihim, bali zimeshafanya kutu juu ya nyoyo zao. Kwa hivyo makanu yaksibun, kutokana na yale ambayo wameyachuma mabaya. Na kila akikabili mema mtu, ndiyo maana anasafisha moyo wake, kutu moja inaondoka. Akikabili tena wema, kutu nyingine inaondoka na moyo kusafika. Kila akikabili wema, moyo wake unazidi kuwa safi, hatimaye anafika pahala, anafika katika daraja ya yakini, moyo mweupe kabisa, hauna jambo jingine lolote unaloliona moyo isipokuwa unamuona Mola wake. Sasa unamfikiria Mola wake, sasa unajali amri za Mola wake tu. Sasa hapa moyo ushakuwa mweupe, na hii daraja ya yakini, mtu tena inakuwa haoni jengine isipokuwa anaona amri za Mwenyezi Mungu tu. Wa kathratu dhunubi, na wingi wa madhambi, min nisyani lmauti, dhambi haziwezi kuchumwa sana isipokuwa ni kutokana na kuyasahau mauti. Yakisahauliwa mauti, ina maana dhambi zitafanywa nyingi. Hivi kadiri ya dhambi tuzifanyazo ni kwa sababu tumeyasahau mauti, tumeweka nyuma. Hii ndio iliyosababisha katika darsa zetu kuwepo siku nzima ya kujikumbusha au kudarsi darsa maalum, ahkamul janaiz, hukumu ya mambo ya mazishi. Darsa hii panazungumzwa habari ya maiti, na tumeanza kumzungumza kwenye kitabu hicho tokea mgonjwa yuko kitandani, nini pafanywe kwake yeye, wale wanaokuja kumkagua, mpaka roho yake inatoka na mpaka roho imeshatoka, tukaja kuzungumzia yanayofanywa pale, mpaka sasa tumefika katika ad-dafnu wa tawabi'uhu, kuzika na yale mambo yanayofuatia baada ya kuzika. Lakini kutokana na ukubwa na umuhimu wa darasa yenyewe, inabidi kila mara kuzinduana tena, kurejeshana kidogo nyuma katika wasia wa Mtume, wasia mpendwa. Kama tunavyojua ni haki yake Muislamu kumuhusia Muislamu mwenziwe. Asipohusia imekuwa dini haipo. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Hapana nasaha, hapana kuhusiana, basi imekuwa hakuna dini. Imamu Shafi'i rahimahullahu anasema sura hii, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sura hii kwa hakika ilikuwa inatosha kuwa ni Qur'ani nzima. Hata kama isingeshuka Qur'ani sura nyingine, sura hii ingetosha peke yake kuwa ni Qur'ani yenyewe, kutokana na yale yaliyomo ndani yake. Ndani yake mna nini? Mwenyezi Mungu anaapa wala asri, na hapa kwa zama za asiri. Na ni jawabu ya kiapo, innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusri, mwanadamu yoyote yumo khasarani, yuko katika danger zone, eneo la hatari, yuko kwenye hasara. Illa Mwenyezi Mungu anavusha ambao hawamo kwenye hasara, isipokuwa alladhina amanu, wale tu walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, watawasau bilhaqi, na wakawa katika uhai wao wanahusiana, wananasihiana katika mambo ya kutenda haki, watawasau bisabri, na wakawa wanahusiana na kunasihiana katika mambo ya kusubiri. Kusubiri katika kufanya taa ya Mwenyezi Mungu ataka subira, kusubiri katika kuto kuyaendea madhambi, kwa taka kusubiri sana mtu kujizuilia asiyaendee mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamkera. Wanisyanul mauti, Na kuyasahau mauti min tuli amali, kunatokana na urefu wa mtu kupewa muda wa uhai mkubwa sana, anafika mpaka kusahau mauti. Tuli amali au tuli amal, yale urefu wa matumaini, anaweka matumaini mtu ndani ya moyo wake mpaka kitu kufa kwake kinakuwa hakina nafasi ya kukumbukwa. Hata kama anakwenda kwenye mazishi, tena anaomfuatia kwenye kumshindikiza katika mazishi hayo pengine ni katika wake wa damu, baba, mama, ndugu, au alikuwa karibu naye sana katika uhai wao, pengine walipokuwa skuli alikuwa ni schoolmate wake, au pengine classmate wake, au pengine hata ni deskmate wake, binafsi ya kiti chao wanachokalia ni hapa na hapa. Basi mwenzake katangulia, kutangulia kwa ajabu, pengine ni ghafla, ghafla iliyokuwa haina kuumwa, na walikuwa wamekaa darasani kuanzia baada ya asiri mpaka darasa imemalizika. Mwenzake baada ya kufika nyumbani tu hakuwahi kufungua kinywa chake kwa kupitisha ndani kikombe cha uji au maji au tende, akaja akapata habari kwamba fulani ameondoka duniani. Pengine hata ni mshindo kama huu, mtu anakuwa haathiriki tena, atakwenda mazikoni na kule mazikoni.